Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha Hodi Hodi Mitaani. Leo niko kwenye mtaa wa Kavimvira, ngambo ya soko mwa Avenue du Marché, yani maji yanacharaje, maji ya Nyangara yanabomoa manyumba ya watu, na hapa kwenye niko ni kwenye makazi ya mtu, maji yamemuingilia na gisi ninavyokuambia hivyo, watu wanajua kama mafuriko yamefanyika mto wa Mulongwe na mto wa Kavimvira, ila kwa leo maji yameacha kituko sana kwenye ziwa Nyangara. Yani sio Mulongwe tu, aidha sio Kavimvira tu ndio imeacha kituko. Na Nyangara leo watu wanahama sana, watu wanakimbia makazi yao, manyumba yanabomoka. Kwa hiyo kutokana na kituko hicho, ungana nami zaidi upate kujua mengi, na usisahau kujiunga nasi ASOV TV upate kujua mengi yanayojiri katika jiji la Uvira. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, ni Hodi Hodi Mitaani na leo niko kwenye makazi ya mtu, maji yamemuingilia. Jambo kaka.
Jambo mama.
Jina lako nani?
Francine Ngoi.
Francine Ngoi. Unaweza katuelewesha wala unaweza kutuambia, kutuexplique mai iliingia hapa saa ngapi, wala ni leo njo iliingia wala ni masiku yote una vivre mwa hii situation?
Bao niliremarke ni depuis usiku ya kucha leo njo mai niliona ilianza kule ngambo ya kule kidogo kidogo, après ma 23h minuit nikakia kuta deja shayala hivi na ndani ya lupango na nje hivyo hivyo, donc sijue façon gani mnaweza toka nje, sijue façon ya kujideplacer wala kwenda kufanya activité fulani.
Na batoto bana vivre hai mwa hii situation en tant que père de famille?
Bon, en tant que père de famille, siwezi bakia mwa situation ya hivi, na pasi tafuta possibilité ya kudeplacer famille ana peut-être journée ya leo balale kwanza kwa hotel, kisha tafute nyumba fasi ingine, nione façon ya kubadeplacer juu nibatie mu sécurité. Siwezi acha famille bakie mu insécurité, ile ni makosa sana.
Mena unaweza ukatupatia nani contribution yako aiza maoni yako juu ya hii situation ya hivi, unaweza ambia leta yetu?
Bon, juu ya situation ya hivi, najua l'etat responsable inakuwaka na inatafutia watu makao fasi ingine, inabajengea fasi ingine na bapeleka. Mais hii gouvernement yetu mi sijue kama iko capable ya kufanya bile. Kuona byenye bo peke kwanza beko nafanya na byenye beko naongea ni vitu byenye biko najicontredire bio peke.
Habari yako dada?
Salama dada.
Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Mariamu.
Unaitwa Anyesi Mariamu. Anyesi Mariamu, unaweza ukatuelewesha haya maji yalikuwa kwa vipi, aidha yalianza saa ngapi, aidha yanakuwa na siku yako hapa wala ni leo tu ndio yamekuja?
Hamna, yalikuwa siku yalishakuwa hapa na saizi nikajua siku na saa yaliingia, kwani maji yaliingiaga usiku watu wanalala. Tukakimbia na watoto tukapewa nafasi pa kujihifadhi, lakini tunahitaji msaada wenu kwa nyinyi wa viongozi wa nchi, mtusaidie gisi ya kutengeneza maji.
Sasa dada, naweza nikakwambia una familia, una watoto, aidha mume?
Ninao.
Na haya maji yameathiri nyumba yako, aidha nyumba yako iko Nyumba imebomoka.
Imebomoka.
Na hivi unaishi wapi?
Naishi kwa jirani, amenihifadhi.
Kuhifadhi. Na umeshapata msaada wote kwenye serikali, aidha mkono wa pole?
Hatujapata.
Na ni wewe mwenyewe ndio umebomokewa wala mko familia nyingi mmebomokewa mnahifadhiwa kwa majirani?
Ni familia nyingi zinabomokewa na zinahifadhiwa kwa majirani, na wengine wako kwenye makanisa na masomo, ndio hivyo.
Hodi hodi mitaani. Kama nilivyokuambia niko kwenye ziwa la Nyangara. Ziwa hili limeleta majanga sana, na hivi inaingia kwenye makazi ya mbaba mmoja. Nataka kuhojiana naye kidogo. Baba, jambo.
Jambo sana mama.
Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kakonga Soli.
Baba, unaweza ukatuelewesha gisi maji yameingia hapa ndani kwako?
Kubaelewesha mai yana siku tatu yako humu ndani. Mvule menyesha ya jana, manake ndio ilileta sakasi zaidi, ikapita naingia kwa mno sana. Tangia jana mpaka hivi mai ya ilala humu lupango.
Sasa baba, unaishiaje katika maji haya na familia yako?
Kwa kuishi hivi nilishahamisha vitu yote na familia nilishaihamisha iko ndani ya kanisa hivi.
Sasa hapa umekuja kufanya nini? Kwa sababu nakuona uko peke yako hapa.
Ni hivi niko nachunguza vitu vimoya vimoya vyenyewe vinabaki ndani tena nivitoe, nimalizie kutoa vitu vyote.
Na huko kwenye makanisa ambako umehamisha familia yako, msaada gani umeshapata kwenye serikali?
Siyapata hata kitu kimoya, hata chumvi siyapata, hata alimeti hizi.
Na familia inaishiaje huko kwenye masomo?
Manake pale tunaishi kwa tabu tangia jana mpaka hivi watoto hawayakula, sina gisi ya kuvalisha. Juu sina kazi yenyewe itatumika kufuatana na hii janga yenyewe inanikumba hapa.
Na unaweza ukatuelewesha hapa mtaani kwenu nyumba ngapi zimeshabomoka, iza nani ameshaumia kutokana na hili janga?
Hapa kwetu kuna mtoto mmoja mwenye aliumia na tate yake bako kwa hospitali hapa kwa kituo kya kwetu hapa Kavimvira hapa.
Na huyo mtoto nyumba ndio imembomokea wala?
Nyumba ndio limbomokea, nyumba ndio limbomokea.
Baba, kuna wamama wa ASOV TV wako Swede, unaweza kuwaambia nini kutokana na haya majanga juu ya msaada wako?
Ndio tutawaambia watusaidie vraiment vitu, manake tunahangaika sana kungambo ya chakula, hata vitu vimoja vya kulalia vyetu vimepondekana ndani, hatuna hata kimoja. Kama bana ile msaada vraiment wataza tusaidia, watusaidie, tuna tabu sana nyingi.
Na baba, unaweza ukatuambia kukupata, aiza kama huyo msaada wa mama wa roho safi wanaweza kujisikia kukusaidia, kukupata tunaweza kukupatia wapi?
Kunipata mtaza nipatia kukanisa kwenye niko na siko mie peke tu, karibuni batu makumi ngapi wenyewe bako pale, haiko mie peke tu.
Sawa, asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki na pole sana kwa majanga yaliyokukuta.
Ndio, nashukuru sana kwa nani kuya kuniona na kunioji. Sawa kabisa.
Asante. Hodi hodi mitaani, kama nilivyokuambia niko kwenye mto wa Nyangara. Mto huo umeleta majanga, yani watu, familia nyingi zimekumbwa na majanga hayo, nyumba kubomoka na wengine kuangukiwa na nyumba, nasikia wako hospitalini. Hodi hodi mitaani, leo tunakuja kwenye makazi ya mtu mwingine ambaye amekumbwa na janga hili la ziwa la Nyangara. Jambo mama.
Sana.
Mama, jina lako nani?
Mimi naitwa kwa jina Machozi.
Unaitwa kwa jina la Machozi. Aha, dada Machozi aiza mama Machozi, unaweza kutufasiria gisi maji yameingia hapo mpango wako?
Hizi siku ngapi hivi mai na yala hapa tunakosa kwa tutaenda, tunasema twende kumakanisa kule kubaporo, wanasema fasi zishaenea. Tusawa tufungulie kidepo, wanakataa, si ni kia watu. Basi njoo tuko hapa tu, yajua kwa tutaenda tunaikaa. Tuko tu hapa tu hivi.
Sasa mama, katika mazingira haya maji yamejaa hivi mpaka ndani maji yamejaa, unaona utaishiaje hapa?
Mimi naamua nitoke tu, tuikaa pale msoko, kawa kwa viongozi watakuya, wataangalia kwa wataenda kutuweka.
Na familia hakuna hata mwenyewe aliasiriwa na hili janga, watoto nini umewatoa wote?
Wote walitoka. Watoto wote walitoka, hakuna mwali aliumia.
Haya maji ya Nyangara yana tabia hii ya kujaa hivi wala ni hivi mwezi siku ndio yanaanza?
Nyangara na tabia hivi. Anajaaga hivyo, tunaama manyumba zinaanguka, tena maji ikikauka tunarudia. Lakini mwaka mara inaongezeka inakuwa mingi sana.
Manake hii mwaka imepitisha kipimo.
Ndio, hii mwaka inapitisha kipimo, haifikagi kwa kiwango, inajaaga lakini manyumba zinaendaga, lakini hatutafika mwiki wango ya hivi.
Sasa mama, kuna mama ambao wako Swede, wa mama wa ASOV TV, unaweza ni wanawake wenzako, unaweza kuwaambia nini ili kutokana na hili janga ambalo limekukumba kwa sababu ya msaada wako?
Watusaidie tu msaada tu, bie tutakula hakuna chakula. Na watoto hakuna, hivi watoto wote wawaisha toka wanakuwa huko hivyo kubarabara. Mimi njoo nabaki hapa juu nikoshe masani, nipate kwenda kwenye nitaenda kuikaa nikuwe na vyombo biko visafi.
Na serikali yenu inasema nini? Aisa serikali yetu ishakuja kuwapa mkono wa pole kutokana na hilo tatizo?
Hapa hivi hatuyabaona bado. Serikali bado hatuyaiona. Tunataka tuikale pale msoko, nisukule vyombo nibite pale msoko, wakuje kutuonea pale. Wenzetu wote wako tu hapo hapo wanashimama.
Sawa, asante sana mama. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia hapa niko soko ya Kavimvira, maji yameandaa masoko kabisa, ni hatari. Kwa hiyo ungana nami zaidi kwenye Odi Odi Mitaani upate kujua mengi zaidi. Jambo mama.
Jambo.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salima Masoka.
Unaitwa Salima Masoka. Mama, unaweza kutuelewesha haya maji yameanza lini hapa sokoni wala mnaishije katika hali hii ya maji hapa sokoni?
Ewa, tuko na shida zaidi zaidi. Ilifika siku ya jana maji ilikuwa sharudia, hakika kwa siku ya jana usubuhi tukakuja ona maji na vimba. Ewa, tunateketea na maji, tu tutafanya nini na tu tutaenda wapi?
Sasa mama, unaweza ukatuambia katika hali hii mnaishi aje, aiza mnauzisha aje? Mnapata wakilia kutokana na haya maji?
Ewa, kilia akija ni shida kuingia kuja kununua chakula na anapokuja kuuza ni shida kabisa. Ukimkaribisha maana yake ewan ni tatizo kuingia kuja kununua.
Mama, nilikuwa na swali nataka nikuulize. Serikali yenu kwa sasa, aiza serikali yetu imeshafanya msaada gani kupitia na haya maji? Kwa sababu hii ni soko ya leta, ishafanya msaada gani?
Hatujaona hata serikali ndani ya soko, lakini saa nyumba zinaendaenda, tunajitahidi tunaingia kwenye manyumba tunalomba ndaro.
Mama, nimesikia wanasema kuna watu ambao wamebomokewa na haya maji ya Nyangara, wako hapa wanaishi hapa sokoni, walikosa nafasi ya kwenda. Ni ukweli aidha ni uvumi tu?
Hapana, ni ukweli. Tutafanyaje? Tokea usiku waliingia usiku.
Sasa kwa hiyo hii hali ilianza jana usiku.
Jana usiku ndio maji kabisa. Unaona hii maji yetu ya Nyangara ni maji inachimba chimba chini kwa chini, nakuja kutana ishaingia ndani ya nyumba.
Asante sana dada Salima. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, ilikuwa ni Hodi Hodi Mitaani iletwa kwenu nami Ramla Majaliwa. Maji ya Nyangara yanaacha raje sana, yanavuruga, yana bomoa manyumba na watu wamehama, wengine wanakosa makazi, wengine wanakosa fasi ya kuishi, wengine wamekimbilia kwenye masomo, wengine wamekimbilia kwenye makanisa. Kwa hiyo sio mto Kavimvira tu ndio umebomoa manyumba, aidha sio mto Mlongo ndio umebomoa manyumba. Na Nyangara naye usiku wa leo imebomoa nyumba zote, imeacha rasha na wakaaji wanateseka, wengine hawakutoa hata kitu vile vile, wengine wamebomokewa na manyumba wako hospitalini. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu, aidha wamama wa ASOV TV, wamama wenzenu wanateseka sana kupitia haya mafuriko ya maji ngambo na ngambo kwenye jiji la Uvira. Kwa hiyo usisahau kujiunga nasi ASOV TV, na shukurani za dhati kwa wote ambao wanapendelea ASOV TV, na tunasema asante.